Lau yangekuwa makosa yana harufu ambayo kwamba yanatoa, lau anna lilkhataya raihatun tafuhu, lau madhambi yangekuwa yanatoa harufu, yani mtu anapofanya dhambi kuna harufu inayotoka kwake, tungekuwa katika hali gani sisi? Lakana almasturu minna baina thawbaihi fuduhu, angekuwa yule aliyestiriwa kati yetu ni mwenye kufedheheka ndani ya nguo zake. Mmoja katika wema anasema, nilikuwa safarini airport, nilipopita chini ya mashini ikalia, nikarudishwa, nikiangalia mfukoni nina coin nusu dirham, nikaitoa. Asema nikirudi nikipita tena mashini ikalia tena, nikiangalia vizuri kuna ufunguo, nikautoa. Asema mara tatu napita mashini yalia, mashini yalia. Asema nilipopita mwisho ikanijia ibra na mazingatio. Kaif lau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala angekuwa ameweka mashini ndani ya miili yetu, kila tunapofanya dhambi inalia, tungekuwa katika hali gani sasa? Hii ikihisi chuma tu inatoa sauti, eh? Lau kungekuwa ndani mwetu kuna mashini, kila mtu anapofanya dhambi, shaka ingekuwa ving'ora havimalizi kulia hapa usiku paka asubuhi paka usiku. Lakini angalia neema ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, twafanya tunayofanya, hakuna harufu inayotoka kwetu. Twafanya tunayofanya, hakuna dhambi inayoandikwa katika bapa la uso. Tunafanya tunayofanya, hakuna chochote kinachochorwa katika migongo yetu ama katika nguo zetu. Yote ni kwa sababu gani? Kwa sababu ya stara ya Mola Subhanahu wa Ta'ala ambayo kwamba ametustiri nayo.